Sisi Muungano wa Jamii Tanzania tuko hapa kuwawakilisha Watanzania wengine ambao walipatwa na msiba wa mpendo wetu hayati John Pombe Joseph Magufuli. Watanzania wote nipende kuwaomba na kuwaambia ya kwamba siku 21 zimeisha na sasa Watanzania wote picha na za mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa rais hazitaonekana. Lakini tunaiomba serikali kama itaona ni vema hizi picha zisizikwe kama walivyozikwa wao, bali hizi picha ziweze kuonekana na kuwekwa sehemu maalum ambazo zitawafanya Watanzania waendelee kukumbuka yale ambayo aliyatenda hayati John Pombe Joseph Magufuli.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumempata rais na amiri jeshi mkuu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni mama ambaye ni tunaamini kabisa kama jamii na kama jamii ya wanawake zaidi tunaendelea kumwamini kwa sababu tunavyojua kwamba mama ni mlezi, tunajua atatukumbatia, atatekeleza yale baba ambayo ameacha. Siku zote baba akiacha maagizo lazima mama atekeleze kwa uweledi. Tunashukuru Mungu kwa sababu jamii ya Watanzania tumepata rais mwenye uweledi, mwenye utekelezaji. Kama ameweza kusimama na baba kwa miaka 5, naamini miaka iliyobaki tutaendelea kuwa naye. Tunaomba rai kwa Watanzania, jamii ya wanawake zaidi, tumsaidie mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kusimama na kutekeleza majukumu ya kijamii. Muungano wa jamii katika utawala wa familia, katika kuanzia ngazi ya utawala wa familia mpaka kitaifa. Tutashirikiana na mama yetu Samia Suluhu Hassan kutatua changamoto za jamii, hasa ya wanawake. Tunaamini kwamba mama yetu ni msikivu na tunaomba atusikilize jamii ya wanawake. Wanawake wengi bado wako katika changamoto kubwa, katika changamoto ya ukatili wa kijinsia, katika changamoto za kiafya, katika sekta ya afya, katika changamoto ya sekta ya elimu. Tunaamini kwamba mama kupitia neema yake aliyopewa na Mungu atatusaidia sana. Tuwaangalie basi wale mabinti waliopata ujauzito katika umri mdogo, tuangalie ni jinsi gani wanaweza wakaendelea na masomo ili waweze kutimiza ndoto zao. Na pia katika eneo la elimu hiyo hiyo, tunaomba basi katika kuna wanawake ambao wako majumbani wanahitaji kuendelea kusoma, tupate basi nafasi ya kusoma hata yale masomo ya masafa, distance learning, ambayo itatusaidia kusoma tukiwa manyumbani na tunaweza tukatekeleza majukumu yetu pia tukiwa nyumbani. Naomba Wizara ya Elimu yasimamie hayo, na pia kama kuna uwezekano wa kutunga sheria hiyo, itungwe hizo sheria kwa ajili ya wanawake zaidi.
Sisi kama wanasheria tunaweza tukamwona Rais Magufuli kama mtu ambaye ametumia maamuzi yake na utaratibu wa kisheria kurekebisha sheria na kutunga sheria mpya ambazo zimesaidia taifa letu kuhakikisha rasilimali za Tanzania haziibiwi kama zilikuwa zinaibiwa zamani. Alivyotunga sheria mpya ya madini, alivyounda tume ya madini, alivyotunga sheria za manunuzi mpaka akanunua ndege za kutosha, alivyotunga sheria za uhujumu uchumi, maana kaweka vifungu vya pre-bargaining ambavyo wahujumu uchumi wengi sasa hivi wanalipa pesa za serikali kwa ajili ya manufaa ya nchi, kujenga mashule, kutumia pesa hizo, kununua vifaa vya mahospitali kwa kutumia fedha hizo, kutumia fedha hizo kununua, kutengeneza barabara, miundombinu, viwanja vya ndege na madaraja. Yote yalikuwa ni mbinu ambazo Rais Magufuli alizifanya. Tunamkumbuka sana rais wetu, kama alivyosema mtanikumbuka kwa mema au kwa mazuri, lakini sisi tunamkumbuka kwa mazuri. Rais ametuachia ushujaa sana katika taifa letu. Hatuogopi wakoloni wa kiuchumi, hatuogopi chochote kile, kwa sababu tu yeye amekuwa kiongozi wetu.